Naomba niongee na wewe mzazi ambaye unatamani yaliyo mema na mazuri kwa mtoto wako. Unatamani ile mbegu unayoipanda kwake iwe iliyo njema, awe mtoto mwenye afya, sio kimwili tu, lakini kiakili na kihisia pia. Lakini wewe mwenyewe kama mzazi una mizigo yako mingi imekuelemea. Inaweza ikawa ni migogoro ya ndoa ambayo unapitia ama ya kimahusiano, inaweza ikawa ni uchumi, mizigo ambayo umebeba kutoka huko nyuma katika utoto wako. Nafsi yako imejawa na huzuni, uchungu, inalia, lakini watoto wako hapa na unatamani uweze kujitoa. Kama mzazi, wakati huo ni mgumu sana, kwa sababu wakati mwingine ni ngumu sana kutofautisha ni nini kile unachokitoa ndani mwako kumpa mtoto wako na vile wewe unavyojisikia, kwa sababu tunatoa kile ambacho kipo ndani yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza kama mzazi, kama mlezi, ni kutie moyo, sio rahisi. Lakini jambo la pili ni muhimu kujitambua pale unapohisi kuelemewa kabisa, na unafikiri hata hii inaathiri vile unavyofikiri, vile unavyotafasiri, vile ambavyo unahisi, kwa sababu hii moja kwa moja itaenda kuathiri vile unavyolea na unaendea watoto wako. Tafuta msaada pale unapohitaji, aidha kwa kuzungumza na watu unaowaamini, washauri, na jipe muda wa kupona na kutua hiyo mizigo ambayo pengine uko nayo, ili uweze kupata nafasi ya kumsaidia mtoto huyu ambaye uko na ndoto na malengo naye mengi. Asante sana. Share na mzazi ambaye unajua ana mizigo mingi lakini ana matamanio mengi na mazuri kwa mtoto yake. Asante.